Wananchi wa kijiji cha Ihela wilayani Makete mkoani Njombe wameelezea kuchoshwa na vitendo vya kishirikina vinavyofanywa na baadhi ya watu kijijini hapo, wakidai kuwa vinarudisha nyuma maendeleo ya kijiji chao. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji hicho, baadhi ya wananchi wamesema kuwa kumekuwa na matukio ya watu kuumwa pamoja na vifo yanayotokea katika mazingira ya kutatanisha, hali inayopelekea baadhi ya vijana kuhama kijijini na kwenda kuishi maeneo mengine na kusababisha nguvu kazi kupungua. Wananchi hao wameelezea tuhuma kwa baadhi ya wananchi wenzao kujihusisha na masuala ya ushirikina yanayodaiwa kusababisha vifo na magonjwa kwa baadhi ya wananchi, huku wakisema kuwa wanaiomba serikali kuwaondoa kijijini hapo watuhumiwa wa ushirikina. Bwana Alberto Sanga ni mkazi wa kijiji cha Ihela, ameeleza fedheha zinazowapata baadhi ya wananchi wa kijiji hicho zinazotajwa ni kusababishwa na ushirikina.
Tuishi na watu wenye shida hawa, kwa sababu tukichukua maamuzi magumu, japokuwa serikali haimini uchawi, tunaweza tukachukua maamuzi magumu. Watu wanakufa tu, unashangaa asubuhi mtu amekufa. Kana kwamba tunakuogopa. Kwa sababu la kirahisi. Hebu najisikiaje mzazi? Mtu tumezika, mtu amekufa, mtu amekufa kwa kusikitisha sana.
Yameandikwa hivyo maandiko, hata tunavyoondoka na Biblia tunaenda kanisani, Biblia imeandikwa mwanamke mchawi sio wa kumwacha. Sasa huyu mwenzetu huyu anavyosemwa hivi, tunataka atakavyosimama hapa, mwanamke mchawi sio wa kumwacha. Atakavyosimama hapa aanze na lile aliloenda kusema kwa kitongoji, sisi tutamsamehe. Kama wa kumsamehe tutamsamehe, ila mwanamke mchawi sio wa kumwacha. Asimame hapa ajisemee.
Maana toka nyuma tulikuwa tunateseka, sawa, serikali haigundui kwamba kuna uchawi, lakini watu tunaumia. Ni saizi mimi ninavyojua Mungu mwenyewe ameamua kutenda kuonyesha tu hadharani. Maana toka nyuma tulikuwa tunateseka kama miaka 5 hivi watoto wanakufa, mara tupate shida, lakini unatibu unapona, cha kusema kinakuwa hakipo. Lakini pia tunamshukuru Mungu, maana Mungu ndio kila kitu. Ameamua kuyatoa haya hadharani ili yaonekane. Yalikuwa yanafanyika toka nyuma. Kama mimi hapa nimekaa miezi mwaka mmoja bila kuongea, nimekuwa bubu. Nimelikuwa nalala hadi makaburini. No. Lakini saizi ulivyokemea mwenyekiti kwamba uchawi kwamba upo na hawa watu wanaotenda hayo mambo wapo, tunaomba serikali tusaidie, hata kama haitambui uchawi kwamba haupo. Iyela tunateseka jamani, sisi wa Iyela tunateseka kama hivi vijana saizi tumeanza tunazaa watoto wanatokomea, wanagongwa na pikipiki, mara saizi wengine wameondoka, unashangaa wapo huko wanakataa kurudi. Sasa tutaishi sisi wazee hadi lini?
Familia ya Domisiana Sanga imetajwa kwenye mkutano huo kwamba ipo katika mgogoro mkubwa ulioibuka baada ya kifo cha mmoja wa wanafamilia, huku tuhuma zikielezwa kuwa mmoja wao kuhusika katika kifo hicho. Hali hiyo imepelekea kukosekana kwa maelewano kati ya familia hiyo, ikielezwa kuwa mtuhumiwa Sonifeli Sanga alikubali kutoa ushirikiano huku Asha Sanga hakuwa tayari kutoa ushirikiano wakati wa kushughulikia suala hilo, kama anavyoeleza Bwana Naum Sanga aliyezungumza kwa niaba ya familia hiyo.
Domisiana, nimetumwa, wenzangu wako mbali. Kuna ndugu zangu wawili ambao walikuwa wanasumbua najua uchawi, ambao ni Bwana Sonifeli Sanga na Asha Domisiana Sanga pale. Hawa watu nadhani mwenyekiti wametusumbua muda mrefu sana. Tumekaa vikao vya kifamilia pale vingi mno, lakini ilipofika siku ya mwisho wakakubaliana kwamba sisi tunataka tusafishane, tuwe salama, kwa sababu mwingine anasema mimi uchawi amenipatia kakaangu, mwingine anasema mimi uchawi siujui. Basi kafika kipindi ikabidi tuamue kwamba sasa ili tutambue kwamba Sosi ni mchawi au Asha ni mchawi, tuachieni sasa tufanye kazi. Haya sasa changeni, wakachanga hela wote kwa ajili ya kuleta mtaalamu aje tutengeneze. Nimesema serikali haitambui uchawi, tusije tukampeleka mtendaji kama tulikuwa tunafanya mambo ya uchawi hapa. Tunakemea uchawi. Sawa. Kwa hiyo sasa tulivyofanya hivyo, kilichokuja kutokea ni kwamba mmoja wetu Asha Domisiana Sanga, imefika siku ya siku tunakuja kumtengeneza mwenzetu awe salama kama Bwana Sosi alivyokubali akawa salama, akatugomea. Sasa alipogoma familia ikakaa kikao kingine tena, kulikoni huyu mtu akatugomea? Kuna kitu gani hasa? Sawa, hii tuangalie nini? Kwa hiyo mimi wananchi, ninachokiomba ambacho nimetuma na familia ya mzee Domisiana Sanga kama Naumu, huyo mama naweza nikasema ni baba kwa sababu yeye amekuwa top kwenye familia yetu.
Tunamuomba, familia inaomba asikanyage kabisa pale, kwa sababu yeye ameamua kujitenga. Hilo la kwanza. La pili, asionekane kwenye mashamba ya mzee Domisiana Sanga, kwa sababu ataweza kapata madhara kule, ikaonekana ni familia ya Domisiana Sanga amepatikana kule. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunamuomba kama yeye atakuwa na la kuongea mbele ya halaiki hii, kwa sababu sisi tumeshindwa, aongee kwa mara ya mwisho tumsikilize. Namshukuru sana mzee Soniveli Sanga kwa sababu saizi ni mtakatifu mwenzetu, tupo pamoja, ni mtakatifu mwenzetu. Najua ataongea na yeye, nitamruhusu aongee kwa sababu yeye ni familia ya mzee Domisiana.
Hata hivyo, Asha Sanga anayetuhumiwa kuhusika katika matukio ya ushirikina kijijini hapo amepata nafasi ya kuzungumza mbele ya wananchi kuhusu tuhuma zinazoelekezwa kwake.
Na jione sijafanya ila kama kuna mtu amenipaka uchafu huu niwe hivyo, sijawahi chukua hela nikaenda moja mbili tatu nikaenda kuchukua uchawi, sijawahi. Ila juzi waliposema ninakimbia, sikukimbia mimi. Ghafla wanakuja usiku saa 6, nikaamka nikakuta ninaomba, ninanena kumaliza kusema ninaangalia nikakuta wameondoka. Sasa la kwangu, kwa sababu hii kazi sikufanya, sielewi kama kuna mtu amenipaka uchafu. Nimelikumbuka aliposema Selengo, niko tayari aje mganga. Si anaona kama nimechukua hela nimeenda kuchukua, atasema. Kama nimebebeswa atasema. Aje mganga kwa leo, kwa sababu nimekuta uchafu unanijaa ambao sielewi. Ndio la kwangu. Aje mganga anione kama nilichukua hela nikaenda kuchukua, sitaonekana. Kama nimelisiwa nitaonekana. Hili ndio la kwangu.
Festo Mbilinyi ni mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania katika kijiji cha Ihela. Ametoa wito kwa watu wanaojihusisha na matukio ya ushirikina kumgeukia Mwenyezi Mungu.
Mungu linasema dhambi zako, ni Nabii Isaya, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, ukiongea na Mungu ukatubu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Sasa tumwombe mhusika mbele ya mama wenzake hawa wenye uchungu wanaoenda leba, aje hapa atubu. Ingawa kutubu hatumuombi mtu, mtu ajitume mwenyewe, lakini kwa jinsi mkiona mwenzenu haelewi elewi, lazima kumshauri aje hapa atubu mbele zenu. Mungu hatashuka kumsikiliza hapa. Ninyi mnaomsikiliza ni wawakilishi wa Mungu. Mtasema kweli mwenzetu ametubu, na kina mama wenzake watasema sasa tunasema hivi na hivi na hivi. Ni hilo tunaomba aje atubu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Ihela Bwana Huruma Sanga amewataka wananchi kuzingatia sheria za nchi wakati wa kushughulikia suala hilo ili waendelee kuishi.
Usijiamini sana. Ulimwengu wa leo tofauti na miaka ambayo ulikuwa nayo nyuma. Soma nyakati zinavyosema. Ukiona kuna kitu mmekiandaa na ndugu, hebu fata ndugu mmeongea nini, ili muweze kukamilisha yale mambo kwa wakati. Lingine, naomba wale wagonjwa wote tulionao humu majumbani, ikiwezekana naomba wapone wote, ili tuweze kuishi kijiji, ili kiwe kijiji, kiwe na wazee, kiwe na watoto, kiwe na kwa kila namna. Niwaombe hilo. Naona tumeongea mengi sana ndugu wananchi. Niwashukuru sana kwa uvumilivu. Niwashukuru sana kwa hekima yenu. Tumelindana mpaka tulipofikia hapa. Naomba tuahirishe mkutano tukafanye majukumu yetu.
Mkutano huo wa kijiji ulikuwa na agenda mbalimbali ikiwemo kusoma mapato na matumizi, kukemea imani za kishirikina pamoja na agenda nyinginezo.